Sasa mapepo plastiki yanaingia katika kila kiwanda cha plastiki hapa duniani, cha chombo chochote kinachoitwa plastiki. Sasa unaweza kuwa umejazwa nguvu za Mungu, lakini sasa unapokunywa na kile kikombe kuna pepo. Hayayaya. Hapa kanisani hiki kinanda kimetengenezwa na nini? Si kuna plastiki hapa? Lazima anakuwepo pepo. Hai. Hii mic inayozungumza lazima anakuwepo pepo. Unajua hata hiki kiatu kina nylon, kina pepo inaitwa. Lakini simaanishi kwamba ukatupe plastiki. Angalia kalamu yako ni nini, si plastiki. Gauni, nguo ya ndani. Ai. Tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Hii feni kuna nini? Plastiki. Hapa nyumbani kwa watu nani hana kitu cha plastiki? Kiti ulichokalia cha nani? Sasa sio ukavitupe. Tutaenda kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kila pepo plastiki, unasema pepo plastiki na kung'oa kwenye vitu vyangu, kwenye viti, kwenye nyumba, kwenye kila eneo, hata gari steering ni plastiki. Ukishafanya hivyo utafunga milango ya mapepo. Unaweza kuwa unapiga mapepo lakini yana njia. Jamani, mmenielewa? Rafiki yangu yule piga hivi, umenipata? Unampiga shetani lakini unamdrinki kwenye kikombe. Wewe umevaa shanga, si ndio? Si plastiki. Lazima uamuru pepo plastiki katika kila kitu itoke. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia hapa, hii si plastiki. Haya ni mambo yamefichika kwenye ufalme wa shetani kuhakikisha kwamba ataharibu wanadamu tu. Unatoa, unasema pepo plastiki na kung'oa katika jina la Yesu. Haleluya. Halafu ndio unatumia, utaona unasoma unakwenda vizuri. Haleluya. Mtoto anaye ana akili, kalamu tu amekwe. Jamani, mbona mwanipigia tama? Si kwamba usitumie. Wangapi wanatoaga hilo pepo plastiki? Sijui umeelewa? Lazima kwenye maombi kutoa pepo plastiki. Sio ukatoe vitu nje. Naomba tuelewane, usitoe vitu. Unasema pepo plastiki. Yaani ya mapepo lazima yanaingia katika kila kiwanda. Ndio maana watu wanadhoofika, wanafanyaje? Utapiga huku wewe umevaa na t-shirt plastiki, nailoni. Si kwamba usibebe kwenye nailoni kitu, wewe beba. Kwani mahindi ya bebe kwenye mifuko ya plastiki? Hii masulfate ya mahindi maharage, njugu wanasema, si ndio? Ukila beba, ukila nini? Ni mambo yamefichika katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hasa unashangaa unaanza unachoka. Jamani, mmepona hapo? Si mnajua kuomba na kung'oa kwa Yeremia 1:10 katika jina la Yesu, kwenye pesa zangu, kwenye vitu, kwenye viatu. Bwana Yesu asifiwe. Utayari wako kiatu chenyewe umevaa, si kwamba usivae cha plastiki, vaa lakini kikomboe, ndala yenyewe plastiki. Jamani, vipi? Na wengine wanapenda vya plastiki vikombe kwa sababu vinajaza nyingi. Maana vyombo vya udongo vinapima kidogo. Haleluya. Jamani, namna gani mnanielewa? Saa ya plastiki unakuta pepo limeingia katika majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Majira yako Mungu anajua tarehe fulani, muda fulani utabarikiwa. Vitu vinaharibika. Unasema ni nini jamani? Kumbe bado njia zipo. Huwezi ukafukuza mwizi alafu mlango uko wazi, ataingia. Hii siri nimeipata dunia nzima, wajui nyie ndio wa kwanza kuijua hapa. Hata makanisa yote huko hawajui, imeanza hapa Mombasa niwaeleze hiki kitu. Siku na nywele nailoni, pepo ataingia tu. Toa kidani cha mafuta cha lotion, angalia si plastiki. Hata mimi lazima nitoe. Lazima nikupe nawe mbinu. Sasa si ukayatoe uweke kwenye sahani, acha ushamba. Una mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Utasema mbona upandi plastiki? Ndege yenyewe kiti cha plastiki. Basi Hamna mpira kule. Mpira ya kunyeshea bustani yenyewe. Ndoo za kuogea. Sijaenda kwa mganga lakini mapepo yako pale. Na wewe umeogeshwa kama yule alikaa kwenye kiti. Kwa hiyo unashangaa shida zinakuja wapi?
Rafiki zangu, wanangu, tumeelewana? Kwa hiyo watumishi tunafanya kazi ya kung'oa katika maombezi mengine. Haleluya. Unavaa miwani, sina kiplastiki huko. Maono inakata. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? TV sina plastiki. Kwenye nyumba unang'oa kwa maombi pepo plastiki unajitenga naye. Bwana Yesu asifiwe. Sindano yenyewe hospitali sina ile inayovuta hivi sina jamani. Sasa sio ukamwambia daktari usinichome. Wewe unaomba kabla uwe na hekima. Biblia inasema hivi, amewanyima maarifa wenye hekima, amewapa watoto wadogo kama nyinyi. Mjue mambo haya. Utaanza kuona hawapiti. Yaani utafukuza hata kama ni wachawi walikuwa wanapata nafasi ya kuingia kwenye nyumba yako, wanaondoka. Kadi ya benki yenyewe ina mapira maplastiki. Chuma ulete ataacha kukaa. Wewe nikipata hela haikai. Jamani vipi? Funga milango ya adui yote. Sawa sawa jamani. Tumeelewana watoto wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaangalia sawa sawa na unatenga nayo katika hii feni hapa kuna plastiki, si ndio? Aliondokagi hilo mpaka litajwe, lifanyajwe? Pepo plastiki ondoka kwenye feni. Ondoka kwenye gari yangu kila siku gereji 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 bovu bovu. Ondoka. Unashangaa chombo kinatulia. Na hawa jamaa katika ulimwengu wa roho wanapendana. Nguvu ya giza yoyote ikishaona mahali kuna nafasi inafanyaje? Mama unanipata bwanangu kibonge? Unanipata? Kijiko cha plastiki. Sio usitumie, hata mimi natumia. Lakini toa. Fanya nini? Sio katoe nje. Na Kiswahili tunaelewana jamani? Kwa maombi. Mzee umeelewa? Unaweza kushangaa unaumwa miguu. Huyu kumbe si pepo yuko hapo hapo. Unatakiwa ukafanye kazi ofisi ile. Pepo ameshika miguu yako, utayari wako uendi. Wewe ni kuchoka choka tu. Wengi hapa nataka kufanya hivi. Pepo huyo yupo. Na wanasaidiana na wanashirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sema hatuna pepo plastiki sisi. Potea! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mengi leo kwa muda kadogo. Hayo mmeandika. Pedi yenyewe unavaa ina plastiki, tumbo itaacha kuuma. Kwa wakubwa nisizungumze sana, si mmeelewa? Haya, wanaotumia mipira ya zinaa zitaacha kuondoka nguvu. Mtakula miogo na hamna kitu. Haleluya. Sijui mnanielewa? Wakubwa mnanipata? Wadogo mshangae shangae hivyo hivyo.